Rubaba TV.
Karibu tena mpenzi mtazamaji wa Rubaba TV, na leo ni tarehe 26 ya mwezi wa 10 mwaka 2023. Na nikaona ni vyema niweze kuletea tetesi mbalimbali za soka zinazoendelea huko Ulaya. Kwa hiyo cha msingi fanya kusubscribe, lakini pia weka alama ya kengele ili kumjulisha mwenzako aweze kupata video kadha wa kadha ambavyo tunaziweka hapa ndani ya Rubaba TV. Bila kupoteza muda ni kwamba Manchester United wabadili Msimamo na kumtaka David De Gea arejee kwa mkataba wa muda mfupi. Miezi minne baada ya kumruhusu mlinda lango huyo wa zamani wa Uhispania mwenye miaka 32 kuondoka mwishoni mwa kandarasi yake Sunday inamaanisha. Lakini pia Manchester City inachunguza uwezekano wa kumsajili winga wa Bayern Munich Jamal Musiala mwenye umri wa miaka 20. Sasa washindi hao wa treble msimu uliopita watakabiliana na ushindani kutoka kwa Liverpool kumsajili mchezaji huyo wa kimataifa wa Ujerumani, kwa sababu pia Liverpool imeonyesha nia ya kutaka kumsajili huyo mchezaji. Lakini pia Bayern haina uhakika kuhusu kutafuta ofa ya kumnunua Joao Palhinha wa Fulham mwezi Januari baada ya kukaribia kumsajili kiungo huyo wa kati wa Ureno msimu uliopita. Lakini pia Manchester United na Liverpool wamekuwa wakimtazama beki wa Hispania Robin Le Normand mwenye umri wa miaka 26 na wanaweza kumsajili kutoka Real Sociedad mwaka ujao. Sasa hizo ni tetesi zingine. Lakini pia kwa upande mwingine ni kwamba Aston Villa wameibuka kuwa mstari wa mbele kumsajili beki wa kulia wa Atletico Madrid Nahuel Molina mwenye umri wa miaka 25 ambaye alisaidia Argentina kushinda kombe la dunia mwaka jana. Na kocha wa Ureno ambaye ni Jose Mourinho anatarajia kuondoka Roma mwishoni mwa msimu huu, na mshambuliaji wa Uingereza Tammy Abraham mwenye umri wa miaka 26 anaweza kumfuata nyuma kwenye ligi ya Premier. West Ham pia wanaweza kukamilisha usajili wa beki wa kati wa klabu America na Uruguay kwa 2024 Januari, lakini kwa kitita cha euro milioni 6. Sasa hapo tunazungumzia mchezaji ambaye ni Sebastian Caceres. Lakini pia upande mwingine ni kwamba Manchester United, Arsenal na Manchester City wanaendelea kumfuatilia Michael Kayode licha ya beki huyo wa kulia wa Italia mwenye umri wa miaka 19 kutia saini mkataba mpya wa Fiorentina. Lakini pia tukiendelea kuangalia au tukiendelea kuangazia ni kwamba Ian Maatsen anatarajiwa kuondoka Chelsea mwezi Januari. Hii ni baada ya kushindwa kupata nafasi ya kuanza. Lakini pia Mholanzi huyo mwenye umri wa miaka 21 ambaye anacheza nafasi ya beki wa kushoto au kiungo hana nia ya kurejea Burnley ambapo alikaa msimu uliopita kwa mkopo. Kwa hiyo ana nia ya kuondoka Chelsea, lakini pia hana mpango wa kuondoka Burnley. Sasa sijui ni timu gani ambayo wewe binafsi unafikiri labda ana mpango wa kwenda. Lakini pia upande mwingine ni kwamba West Ham wako tayari kuanza kutafuta mbadala wa meneja David Moyes. Na beki wa zamani wa Ugiriki Sokratis Papastathopoulos mwenye umri wa miaka 35 anatazamiwa kuungana na tena na mchezaji mwenzake wa zamani wa Arsenal Hector Bellerin huko Real Betis akiwa mchezaji huru tangu aondoke Olympiacos. Sasa hiyo ni habari nyingine au ni kitu kingine ambacho kimejiri kwa upande wa michezo. Lakini mwisho kabisa ni kwamba beki wa zamani wa Barcelona na Mexico Rafael Marquez yuko tayari kukifundisha kikosi cha kwanza cha Barca baada ya kuonesha kiwango kizuri akiwa na kikosi B cha klabu hiyo. Sasa hiyo ni kwa mujibu wa mchezaji mwenzake Gerard Pique. Lakini kwa kumalizia ni kwamba mshambuliaji wa Al Nassr na Senegal Sadio Mane mwenye umri wa miaka 31 yuko katika harakati za kuinunua klabu ya daraja la 4 ya Ufaransa Albaicos Foot 18. Sasa hizo ni habari tu ambazo zimejiri katika ulimwengu wa michezo siku ya leo. Hii ni Rubaba TV, usiache kusubscribe lakini pia bofya makengele ili kuweza kupata updates na kufahamu vitu kadha kadha ambavyo tumekekea hapa ndani ya Rubaba TV. Asante.